Nawapongeza sana vijana, mmefanya kazi nzuri, mmeweza kuchukua kombe, ushindi wa kwanza mpira wa miguu, wakati hamkukaa wala kambini, maandalizi yalikuwa hakuna, mmejikusanya kusanya tu. Maanake hapa inaonyesha tuna vipaji vingi, na niseme tu kwamba wizara tumejizatiti na kusema kwamba baada tushachukua ili kombe, kazi itakuwa kuiongeza makombe mengine. Kabla ya michezo tutakuwa na maandalizi ya kutosha ili kusudi tuweze kwenye mashindano tuweze kushiriki kikamilifu. Na wizara inasema kwamba ni lazima hizi timu tupate taarifa mapema ili kusudi tuweze kuwanunulia vifaa na pia timu ziweze kujiandaa awali ya yote mapema, tuweze kupata timu nzuri ambayo inaweza pia ikaitangaza jina. Michezo ni nyenzo mojawapo ya kutangaza jina. Tunaweza kutangaza utalii kwa kutumia michezo. Timu yetu hii ikifanya vizuri, maanake unapotangaza maliasili na utalii, unatangaza timu ikishinda, unatangaza utalii. Na timu yetu tutatafuta jina la kuipa. Maanake tusiite timu ya maliasili na utalii, tunaweza tukatafuta jina la mnyama mmoja. Tunaona kama vile timu ya taifa inaitwa Serengeti, sijui kuna twiga, na sisi tutatafuta timu yetu tuipe jina ambalo nafikiri wizara sasa hivi, kwa sababu katibu mkuu hapa ni mwanamichezo mwenzenu, lakini pia hata mawaziri ni wanamichezo. Nafikiri tutajitahidi makosa tuliyofanya huku nyuma ya kuandaa hatutayarudia tena, maana tungeandaa timu vizuri tungekuwa na vikombe vingi sana.
Mashindano ya Mei Mosi mwaka 2022 yalikuwa magumu sana. Vilabu vingi vilikuwa vimejiandaa, ukiangalia kama TANESCO, TAMISEMI, TRA walikuwa wamejiandaa sana. Lakini Wizara ya Maliasili kutokana na ushupavu wa askari wake waliopo, pamoja na kwamba maandalizi hayakuwa mazuri sana, lakini tumeweza kufanya vizuri. Tumeshinda mechi zote mpaka kufikia hatua ya kucheza fainali na hatimaye kuchukua mwali huyu mbele ya Wizara ya TAMISEMI. Haikuwa kazi nyepesi, ni kazi ngumu kwa sababu timu nyingi zina wachezaji ambao wamekaa kambi kwa muda mrefu, wengine wamekaa miezi miwili, wengine wamekaa mwezi na wengine zaidi, lakini sisi tulikuwa tuna siku moja tu ya kujiandaa na siku iliyofuata tukacheza mechi. Naishukuru sana wizara kwa maana ya uongozi wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutupa backup kwa kile kilichoweza kufanikiwa kwa dharura walifanya, na ndio maana tumeweza kupata nguvu ya kuweza kushindana, askari wamepambana, tumeweza kupata ushindi huu. Na pia tunamshukuru sana mwalimu wetu kocha Abunu pamoja na Maulidi wamefanya kazi kubwa sana kuturekebisha tunapokosea. Tumeweza kufanya vizuri, na tunaahidi wizara na wapinzani wetu wote kwamba kwenye mashindano yajayo tutakuwa wa moto kuliko ilivyo sasa. Hivyo wajipange. Na ushindi huu tunaudedicate kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu anajua umuhimu wa utalii. Na utalii mara nyingi michezo pia inatumika katika kutangaza vivutio vya utalii. Kwa hiyo kwenye kampeni yake ya kutangaza utalii kwenye nchi mbalimbali, sisi pia tunamuunga mkono na tunamshukuru sana kwa kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine kwenye miradi yetu ya utalii. Na huu ushindi huu tunauchakuza moja kwa moja kwake kwamba tuko pamoja naye katika kutekeleza malengo ya serikali hii.